Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Nakuru County. Kesho ni kesho, watazamaji wangu, hatimaye siku ambayo tulikuwa tumeisubiria kwa kipindi kirefu imeweza kufika. Edwin Sifuna na timu yake ya Linda Mwananchi watakuwa wanaingia ground tena kule Nakuru County, Mazembe Ground, ili waendelee kukutana na wananchi tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Sasa hivi watazamaji wangu, pale ground tayari matayarisho yameanza, ground imeanza kutengenezwa mahali ambapo huo mkutano utakuwa unafanyika. Kabla ziendelee kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, barabara zote siku ya kesho zitakuwa zinaelekea kule Nakuru County, na vijana wa Gen Z wa Kenya wako tayari kutoka kule Nakuru County ili kumpokelea Edwin Sifuna. Kabla sijakuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi majioni ya leo, wakati wananchi wanaendelea kujitokeza ili kushiriki kwenye huu mkutano wa Linda Mwananchi, ningependa nikupatie ratiba ya siku ya kesho, ndio kama wewe unapanga kuelekea kwenye huo mkutano ujue utafika masaa ngapi na ni saa ngapi utakuwa unaondoka. Linda Mwananchi itakuwa inafika kule mwendo wa saa 4 na itaanza na ibada. Itaanza na ibada pale Kivumbuni PAG Church, Nakuru Town East. Huo ni mwendo wa saa 4 mpaka mwendo wa saa 7. Baada ya hapo timu ya Linda Mwananchi itapumzika lisali moja, alafu sasa iingie ground kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Linda Mwananchi Rally itakuwa Mazembe Grounds pale Nakuru Town West. Kwa hivyo watazamaji wangu, wewe ndio utajipanga kama utafika kule uanze kwenye ibada ama utaenda kule Kivumbuni ama utaenda pale Mazembe Grounds. Sasa watazamaji wangu, nataka nionyeshe vile hali ilivyo sasa hivi na Wakenya wako na maoni gani, vijana wa Gen Z ambao ndio wafuasi wengi wa hii timu ya Linda Mwananchi, kesho wako tayari kumpokelea Edwin Sifuna kule Nakuru County. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nataka kuwaita wananchi wote Kenya mzima, kesho ni Nakuru National Stadium, National Rally iko hapa Mazembe. Sasa kesho Jumapili saa 6 huu uwanja utakuwa umefurika furifuri, kila mtu akuja hapa, karibu hapa kabisa. Vijana wa Nakuru, wazee wa Nakuru, kina mama wa Nakuru, wote kutoka wapi? Kesho mmealikwa hapa kabisa. Leo ambaye ni siku ya Jumamosi, nimekuja kuangalia uwanja wa Mazembe Ground ambayo action iko kesho hapa. Timu ya Linda Mwananchi inakuja kulindia hapa Mwananchi kesho Jumapili bila kukosa. Usikose Nakuru, Linda Mwananchi kesho iko hapa ikiongozwa na vigogo Edwin Sifuna, James Orengo, Jimbo Kalasinga and the rest. Tuko Babu Owino, tuko hapa kesho wote wote wote, Caleb Amisi, Jack Wamboka, Dr. Oundo, wote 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 hapa. Tuko na Onyonka mwenyewe kutoka Kisii, tuko hapa. Tuko na wengi. Kwanza Kibagendi mwenyewe mwenye alifukuzwa na Weta bunge kimakosa, tuko hapa kesho Jumapili saa 5 saa 6 uwanja itakuwa imefurika. Hii ndio uwanja ile Mazembe, Mazembe, Mazembe kubwa na environment iko sawa. Kila mahali tumezunguka Nakuru hapo wanasema tu one term, kuna ingine.
Ladies and gentlemen, nimepata special invitation ya kuattend rally ya Linda Mwananchi courtesy of His Excellency Edwin Sifuna and Honorable Babu Owino. Alo, kesho manze Nakuru manze tuna donjo. Na mika sauti ya Rasta lazima ni experience hii moment because saa hii kuna hope. Mayouth wameona jo, saa hii tuko na hope na Edwin Sifuna, tuko na hope na Babu Owino. And ma leaders tuna look up to. So kawe ni youth manze na kesho uko Nakuru, make sure umetokea pale. Juu mika sauti ya Rasta lazima niende jo ni observe, niangalie grao inasemaje. Lazima niende ni observe, nione mayouth Kama amechukua kadi. Itasumbua sana jo, tupatane kesho Nakuru bana jo. Ruto must go.
Murkomen, you have been dared to arrest those goons who are attacking rallies, including Tukokadi rallies. You have been dared. And I reiterate the dare from Gasheni Gaitu, incoming MC of Gitugi Ward. We dare you. And tomorrow, since we shall be in Nakuru, we dare those goons to also appear. It started that we are tear gassing ourselves. Now we are goonising ourselves. Wake up, Kenyans. Ruto must go. Mimi nimengoja za kesho. Wacha watujaribu kesho. Watujaribu tu kesho pale Nakuru. The spirit of our forefathers shall awaken. Na watu wataanza tu kuona mazingaombwe. Nime predict tu. Ruto must go. Wewe Ruto must go. Wizi Ruto must go. Maji Ruto must go. Have a nice weekend. One time.
Mimi nataka kuambia Bwana Sifuna, wewe Sifuna, tumekuonea 18 na kukanyaga Kisumu hautakanyaga. Sisi kama supporters wa Rais William Samoei Ruto tumesema Kisumu imekuwa locked na hatutaki madoadoa. Wewe kukanyaga Kisumu utakubaliwa, na babu asikudanganye. Hata huyo babu hiyo siku hapo Nyalenda mali alikuwa nadhani hata amesomea iko locked, hakuna kuingia. Sisi tumeamua madoadoa tutaki Kisumu, tuko ndani ya broad base na hiyo ndo mahali tuna support. Sisi hatutaki mchezo. Na kitu ya pili, namshukuru Rais William Samoei Ruto. Umeona kuwa watu wa Shabana wameteseka sana, watu wa Gusii. Rais aliweza kuweka pale camp, na sisi tunataka tunamsupport 100%. Endelea, endelea kuchapa kazi, au wengine wakipiga pang'ang'a, endelea kuchapa kazi. Lakini sisi kama supporters wako kutoka Nyanza, Rais, tunakuashua hapo zoning tumeshafanya.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na kwa kweli wananchi wako na furaha, wanataka kuwakaribisha hawa viongozi wa Linda Mwananchi kule Nakuru County. Kule ni Mlima Kenya, na sasa Linda Mwananchi imeanza kuingia Mlima Kenya. Imekuwa ni kipindi kirefu bila Linda Mwananchi kuonekana ikifanya ziara zake za kisiasa kule Mlima Kenya, lakini sasa Sifuna ameamua atazuru kule Nakuru County. Hatujui mapokezi yatakuwa namna gani, ukizingatia sasa hivi kuna tofauti ambazo zinaendelea kushuhudiwa kati ya watu kutoka kule Luo Nyanza na kule Mlima Kenya. Wacha tuone siku ya kesho, watazamaji wangu, itakuwa vipi. Na wewe supporter wa Linda Mwananchi team, sijui kama utajitokeza, uko tayari kuwapokelea viongozi kina Edwin Sifuna Orengo na Babu Owino kule Mazembe Grounds baada ya kanisa. Na pia usisahau mtazamaji wangu, Jumapili ijayo tutakuwa tunaelekea kule Kisumu. Huko ndio sasa mambo yatakuwa yanachemka zaidi, kwa sababu ripoti ambazo tunazipata kutoka pale ground ni kwamba ni kama kuna goons ambao wamepangwa ili wakuje kuvuruga huo mkutano kule Kisumu County. Lakini watazamaji wangu, hacha tuanze na kesho tuone vile hali itakuwa kule Nakuru County, alafu hiyo Jumapili nyingine tutakuwa tunaelekea kule Kisumu County. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.